Nimeona jana ule mtu anaitwa ile ngine anaitwa Munyoro ameongea akasema anaenda sijui anaenda wapi, alafu aende London. Amejua unaenda kumnyorosha Ol Kalou, amejua unaenda kumwaibisha Ol Kalou, akaamua aenda asikizie news London, sababu unaenda kumfua suruali pale Ol Kalou, ndiye akuwe na heshima na ajue ya kwamba hii Kenya ni yetu sisi wote, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Tunamwambia akiwa kule London, mimi nitamnunulia lunch, anipe M-Pesa, nitakuwa na sort lunch yake, akae huko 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 huko, wakati una deal na yeye hapa Kenya na una deal na mambo ya maendeleo. Kwa miaka 2 chini ya serikali ya Rais William Ruto tulikosa mtu ya kusaidia rais namna hii, wewe unasaidia. Pale mbele rais akiwa anafanya kazi kwenda kama vilago nje ya Italy, hakuna mtu alikuwa anakuja kufanya kazi ya stima, hakuna mtu alikuwa anakuja kufanya kazi ya barabara, hakuna mtu alikuwa anakuja kufanya kazi ya maji. Ilikuwa ni hadi rais afike. Alikuwa akitoka nje, ule mwingine anaita press conference kutusi yeye na kuchochea watu. Tunakushukuru sana ya kwamba umeshikilia kukuwa principal assistant wa rais wetu na umemsaidia kufanya kazi na kudeliver kwa wananchi ambao walituchagua. Naibu ya rais, nikushukuru kwa ile kukuja kwako na nishukuru Mheshimiwa Sirma kwa kutualika hapa. Alikualika, amenialika, ametualika sisi wote ili tukuje tufanye maendeleo. Tunakuambia kwamba sisi hatuwezi sahau ile kazi umetufanyia na rais. Tunakumbuka ya kwamba chanda chema huvishwa pete. Ile kazi umetufanyia yote na rais wetu tutarudisha kwa wema. 2027 tutarudisha, 2032 tutarudisha, 2037 tutarudisha, 2042 tutarudisha, 2047 tutarudisha, 2052 tutarudisha, wakati yote ya kurudisha mema kwa mema, sababu ya kwamba tumetelekezwa sana kwa maendeleo. Hapa Baringo tangu Rais Moi atoke, tumekuwa tukiambiwa ya kwamba nyinyi mlipata enzi ya Moi, hatufai kuitishwa kitu. Ni hii serikali yako ya rais imetuona tena na macho ya mapenzi. Ni hii serikali yako tena na rais ndio imekubali ya kwamba sisi pia ni Wakenya kama wale Wakenya wengine, sababu ilikuwa hii barabara unaona imewekwa enzi ya Moi. Hiyo miaka ingine hatujaiona rais amekanyanga hapa Eldama Ravine ama Mogotio ama Baringo. Wewe na rais ndio mmerudi kukuja kutufanyia kazi vile tunafaa kama Wakenya wengine.
Sisi wakaaji wa sehemu hii, sisi watu wa sehemu hii tunakuheshimu sana, vile umetusaidia kutoa mambo ya banditry, na saa hii we ni deputy, loyal deputy to President William Ruto. Sisi tunataka tukuambie hapa hautakuja kuomba kura, malizana na mambo ya Ruto aingie second term, na wewe ni sixth president of the Republic of, wewe ni sixth president ya Republic ya wapi? Na nataka nikuambie naibu wa rais, hii watu hawadanganyi. Kama hatukudanganya Raila na tulimpigia tuaman, na wewe ambao umesaidia rais wetu, wewe sisi tunakuangalia kabisa na tunajua you are delivering what the president needs. Ule mwingine alikuwa mkora, anatumwa na rais pande hii, anapichana pande ile nyingine, lakini wewe ni straight, umetumwa leo, umekuja mchana. Ule alikuwa anatembeanga usiku, alikuwa anapewa pesa, pelekea watu, yeye nakula. So mi nataka nikuambie sisi tuko loyal na tutakuhakikishia you don't need hata kuambia hii watu ya hapa, watu ya hapa watakupigia kura. Utakuja unapitia hapa tu na unaambiwa tu wewe ni four term. Saa hiyo tutakuwa tumemaliza one, hiyo ikuwe three, sasa itakuwa inabaki two term, si ndio? So mi nataka nikuambie sisi ni kitu moja na tutakuunga mkono. Naibu wa Rais, unajua kuna kina mama hapa wamenisumbua sana, wameniandikia list mrefu ya teams yao na wanataka tu registration. Registration ni 20,000. Sasa si ndio hiyo tutaangalia kama tuna 20, hawa tu, hii ni 20, 11 teams. Sasa si ndio mnataka registration na mnasema mtakuwa fit, na mkikuwa fit si ndio mtapiga wazee? Sasa wazee si ndio mchangamuke? Si ndio mchangamuke?
Watawapanga.
Watawapanga.
Eh.
Ay basi. So kitu tunataka pia kukushukuru ni kuambia rais tunashukuru sana ni mambo ya affordable housing ambazo ametuletea Ravine hostels na hata KMTC ambaye tumejenga, ambaye pia huduma siku ile Kama atakutuma ujue unakuja the whole day. Tuko na projects hapa umuhimu imejaa, na tunataka tu mtu ya kukuja kukata utepe. Tunakata utepe siku hiyo, uleti kitu, hakuna kutupanga. Sisi tunakupanga. Tunakupatia ng'ombe, tunakupatia mbuzi, tunakupatia mursik, si ndio? Au namna gani? Si lazima yeye alete kila siku. So hiyo ndio mambo yote ambaye ningetaka niseme, na mi nataka tu utusaidie kwa Eldama Ravine Town. Eldama Ravine Town is a municipality, na watu wa kura wamekataa kukuja kutuwekea lami katika town. It is the least developed in terms of road infrastructure. So tunataka Ravine ing'are. Hata hii lami ya hapa Torongo is better than ile ya Ravine. Au namna gani? Ile inatoka huko mpaka mwisho huko, it is better. Ya Ravine imekuwa tu mbaya sana. So tunataka tuko na meya hata ya town hapa na ako hapa. So mi nataka tu nikushukuru, na kwa sababu ya muda mi nataka nipatie nafasi utapatiana nafasi nyingine.
Nitapatiana nafasi.
Sasa waja tuseme sasa wapi two term ya rais?
Wapi?
Rais Ruto, Rais Ruto,
Two term. Two term.
Deputy Kindiki.
Ang'wan.
Esageri oye! Watu wa Eldama Ravine chamgei. Hebu nione salamu ya fireman, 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 fireman. Na salamu ya rais. Kwanza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikukaribisha hapa Baringo kwa mara ya pili. Unajua sasa mimi nimepata naibu wa rais wa ground. Juzi wiki moja haijaisha ulikuwa hapa Mogotio. Ukatoka hapa Mogotio ukaenda sehemu inaitwa Rabai. Ukatoka Rabai jana ulikuwa Meru. Ndio hii leo umerudi Baringo. Na unajua Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alichaguliwa, akakuwa mjumbe ya Eldoret North, akaenda akakuwa waziri, akakuja akakuwa naibu wa rais, na saa hii yeye ni president ya Jamhuri ya Kenya. Wewe pia umechaguliwa kama senator wa Tharaka Nithi, ukakuja ukakuwa majority leader, ukakuwa deputy speaker, ukakuja ukakuwa waziri ya mambo ya usalama. Saa hii wewe ni naibu wa rais. Sasa mtu mwenye ako na akili si amejua ni nini inafuata? Kuna vitu hufai kuambiwa. Kuna vitu si lazima ufanye nini? Si lazima uambiwe. Na Mheshimiwa naibu wa rais, Mheshimiwa rais wakati alikuwa deputy president kama wewe, kila Ijumaa ako Kabarnet, wakati mwingine ameenda Likoni, siku ingine unamuona Turkana. Wewe umeanza kukanyanga hiyo nyayo ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na unajua sisi ni wafugaji, na ng'ombe ikitembea hii mguu ya nyuma inakanyaga mahali ile ya mbele imekanyanga. So tumeona hii mguu yako mahali inakanyaga iko na mwelekeo, na sisi tutasimama na wewe kidete. Hiyo wakati ikifika tutaona hiyo mambo yako. Wewe umesimama na sisi. Wakati rais alipigwa vita, wewe ulisimama na yeye. Saa hii wewe uko nyuma yake. Wakati watu wanapanga rais wanasema Sirma two term, Chemitei long term, sijui rais two term. Ukisikia wajasema maneno yako hawana makosa. Unajua wewe na rais ni kama buluba na mkate.
Fire.
So
Fire. Fire.
tukitaja president ujue wewe ni kama blue band tu uko hapo. Na wakati mkate haiko hata hiyo blue band tunakula bure. So wewe naibu wa rais, wakati time ya president itaisha, sisi tutasimama na wewe na tutakupanga ili nisichukue muda mrefu. Mheshimiwa naibu wa rais, wewe unajua nimeona wewe ni mtu ya kimila na wewe ni mtu unasema kama si mbili ni ngapi? Ang'wan. Na sisi tumekubali saa hii umekanyanga, utakanyanga mbili ya naibu wa rais, alafu kuna ang'wan huko mbele. So kwa sababu wakati ulikuja Mogotio na Kiborek akaomba basi ya Inopsus, hiyo ni moja, si ndio? Sasa kwa sababu hauendange moja moja, confirm hii ya Solian mambo ikuwa ngapi? Mbili. Ikuje ikikuwa ngapi? Mbili. Ya mwisho, Your Excellency, hapa unaona hii watu yote wamekaa hapa. Hii watu wanatoka sehemu inaitwa Mandena, kuna Kiplombe, kuna sehemu mbalimbali ya hapa Esageri. Na kuna hospitali hapa. Unajua hospitali inaanzia level 1, inaenda level 2, inaenda 3, 4 mpaka level 5. Sasa ile dispensary iko hata haina level, haiko level 1, labda iko level 0. So ili uweze kuwaokolea hii watu, Your Excellency, tusukumie hata ianzie level 0 mpaka iende level 3 ili hii watu waweze kupata matibabu. Watu karibu 5,000 na wanategemea hospitali level 0. So niko chini yako, Your Excellency. Mimi nipange tu hiyo hospitali iweze kuinuliwa iende level 5 kama zile zingine. Alafu kuna wakati Deputy President alikuwa naibu wa rais, wakati President alikuwa naibu wa rais, akakuja hapa akatuahidi kuna pump schools ziko hapa kuprocess mambo ya maziwa.
Na wakati alikuwa rais akasema atatuma Waziri Oparanya atupatie pesa ya kujenga hiyo pump schools ya kuprocess maziwa yote ya Baringo kuanzia kule Kabarnet, Kituro, huko Torongo mpaka Mochongoi, walete maziwa hapa, na akaahidi kwamba atatupatia 100 million. Na Mheshimiwa Waziri Oparanya akakuja akasema nimeagizwa na rais, nikaambiwa peana 100 million ili iweze kukamilisha hiyo process ya pump schools ya kuprocess mambo ya maziwa. Na unajua sisi, wewe kwa sababu mtu ya ground na unapatikana hata kuliko hata mawaziri wengine. Sasa huyo Oparanya alisema nimepewa direction na akapotea na hiyo direction. So Your Excellency, mimi nikubalie nikuje nisimamie, mimi nikubalie nikuje nisimame mlango yako ili tutafuta Oparanya na wewe tuambie hii pesa 100,000 imeenda wapi. So mumenikubalia tumtafuta Oparanya na Mheshimiwa Naibu wa Rais. Na hiyo wakati ikifika 2027 ni two term. Na wakati ya mkate ikiisha tunalamba Blue Band. So Mheshimiwa Rais ni mkate, na mkate ikiisha tunalamba nini? Blue Band. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hebu nione salamu ya rais ya two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Na huyu Mr. Fireman yake ni ngapi? Yake ni ngapi? Hawajasikia yake ni ngapi? Four term. Unajua huyo ni muungwana. Na yeye rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye ndio dereva wa serikali yetu ya Kenya Kwanza. Na wakati alikuwa rais akamchagua Taniboi mkora. Yule Taniboi alikuwa anaibia abiria, alikuwa anagonga gonga vichwa maabiria mpaka maabiria wakamtoa kwa lazima kupitia dirisha. Saa hii anaongea kula akiwa msituni, siku ile alikuwa ndani, saa hii anaongea akiwa msituni huko kijiji. Sasa huyu ni mtu muungwana, ametushikilia kama abiria, na kila wakati tukimuita ako hapa nyumbani. Last week alikuwa kule Mogotio, akatoka Mogotio ameenda mpaka Rabai, ametoka Rabai ameenda mpaka kule Meru, leo wako hapa sehemu ya Torongo. Huyu ni naibu wa rais wa ground, na sasa amepatana na seneta wa raia. Na wakati tulikuwa kule Sageri tukazungumzia mambo mingi hapa Eldama Ravine, tukazungumzia kuhusu mambo ya Pump Schools, na ameniambia tutaenda kutafuta Waziri Oparanya, tutafute hiyo pesa 100 million yenye aliahidi imeenda wapi. Tukazungumzia mambo ya mabarabara, na kwa hivyo Mheshimiwa Rais tu, naibu wa rais, sisi tuko chini yako. Wakati utauliza swali kule mbele, sisi tutakujibu kulingana na kule. Wakati utaenda nne ang'wan, tutaongelea mambo ya barabara, tutaongelelea mambo ya stima, tutaongelelea mambo ya affordable houses, na sisi tutasimama na wewe. Na kwa sababu mambo yako ni kumalizana kwa mawe, hii vijana wanasemanga tunatokana kwa mawe, si ndio? Sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais ameambiwa kuhusu mambo ya kina mama, akasema atamaliza hapa. So mimi kama senator wa raia, Mheshimiwa Rais, Waswahili wanasemanga mwenyeji mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa hii shule ya hapa Torongo kuna madarasa kama nne bado ni ambao you can imagine at this century, na wewe mtu mkubwa, mtu namba 2 kwa jamhuri yetu ya Kenya, na umefika hapa leo, si useme neno moja tu, hiyo madarasa tutoe mabati na bao ikuwe mawe kama kila mahali hapa Torongo Primary, na sisi tutakuwa chini yako. So leo sitaki kuzungumza mambo mingi, mimi nitarudi hapa ground tukuje tupangane na nyinyi. Hawa Mheshimiwa Naibu wa Rais ni mahasla na wanashikilia mtu. Mimi nilikuja hapa nikiwa kijana mdogo, hata sikuwa na pesa, lakini hawa watu ya Torongo wakanishikilia. Na wewe leo kwa sababu umekuja na mambo ya stima, umekuja na mambo ya barabara, umekuja na mambo ya affordable houses, unafikiri wao ni wajinga hawata kukushikilia? Na ya mwisho, unajua Rais Mwai Kibaki alikuwa ni mtu msomi, alikuwa amemaliza mambo ya degree. Tukakuja Uhuru Kenyatta alikuwa mambo ya degree. Saa hii tuko daktari. Kwa hivyo tukitoka daktari tunaenda nani? Tukitoka daktari tunaenda nani? Sasa nyinyi mnafikiri tutatoka daktari turudi nyuma? Tunatoka daktari kama tumeenda wapi? Daktari tunaenda wapi? Hiyo ni nyinyi ndio mmesema, mimi sijasema. Asante sana.